Afu ni mgeni sawa. Siwezi afu baadaye anaongea kuwa kiungo huwa ukitia kwenye chai kinakolea. Sasa kama kiungo ukitia kwenye chai kinakolea, kitakuwaje tena kigeni?
Inakuja kigeni kipya. Wakati ushazoea.
Maana sijui kimeshazoea. Alafu pili namkumbusha tena. Huyo Mayele hana muda mrefu hapa sawa, lakini kachaguliwa kuwa nini? Anaonekana anafanya vizuri. Watu hawawezi kataa sawa. Sasa anaposema eti kwa sababu namba haidanganyi.
Kwa sababu gani? Kwa sababu namba zinaongea.
Anapotaka kuongea kiushabiki mandazi anakuambia mimi si Yanga sawa.
Namba za Mayele kubwa. Namba za Mayele kubwa.
Sio ati Azizi. Azizi ana kwanza alivyosajiliwa Azizi sawa, alisajiliwa kwa kelele nyingi sana. Unaona? Azizi bado yupo pale Yanga na Fei sawa. Azizi walikuwa wanamkataa.
Wanamkataa.
Unaona? Fei, subiri kwanza, mimi yani sitaki ushabiki, mimi naongea kimpira. Unaona? Unaona? Baada ya Fei kutoka sawa, Azizi alikuwa hawezi kuanza. Bado walikuwa wanajitafuta.
Hawamwamini yani.
Mara ingie nani Faridi, mara ingie dogo yule Mzathiri sijui atokea nani.
Mudathiri
Yani mpaka sasa hivi bado
Mpaka sasa hivi bado anajitafuta. Mpaka sasa hivi.
wanajitafuta.
hamalizi dakika 90 yani.
Unaona? Ama zile
Ngoja kwanza tumsikilize.
Wakati wanatuuliza sisi mzungu yuko wapi?
Haya, asante brother.
mzungu anaondoka na goli.
Mzungu mimi naweza nikamwambia mzungu ameondoka sawa, lakini atuambie mchezaji kutoka Ulaya Newcastle aliyetakiwa na timu mbalimbali yuko wapi?
Hadi anafahamika. Ukiingia na
Bigirimana.
Kimya kimya wamemchinja.
acha huyo, kuna beki moja pale katoka kwa anaitwa nani yule?
Eti Mamadou Doumbia wapi?
Mama Doumbia yuko wapi?
Haya,
Yupo. Ah bana wana
Na
Mimi nimeuliza mzungu yuko wapi? Mbona sukari zina nani?
Jamani, swali mnalisikia?
Mzungu yuko wapi?
mzungu kaondoka.
Swali ni moja tu, mzungu yuko wapi?
Mzungu kaondoka.
Na mimi nataka nimjibu mzungu kaondoka, watuambie Bigirimana yuko wapi na Kambole mbona
Kaondoka.
Wane mjibu kidogo. Unajua? Oh, matashtiti. Si hatukuweka tarumbeta bwana. Hatujamaliza. Lete mzungu. Sasa mzungu yuko wapi? Talabu. Talabu alikuwa anazungumza msemaji wenu. Ahmed Ali ndo alikuwa anaimba tarabu. Ukiniambia mimi mwana Yanga naimba tarabu unakosea. Ahmed Ali ndo alikuwa anaimba tarabu. Hatujamaliza, leta mzungu.
Asante sana, asante sana.
Unaona bro? Mimi hapa nataka nimwambie kitu, umesikia?
Wewe ngoja kwanza nikwambie kitu hapo.
Yeye akisema kwamba eti sisi tulipiga mbambamba nyingi. Yaani hamna mchezaji amepigiwa mbambamba kama nani?
Msemaji wao yule.
Kama Bigirimana. Siku ya uchaguzi mkuu pale, rais anasimama anasema oh, mchezaji amecheza Newcastle, yeye mchezaji anasema nimepata ofa nyingi sana sehemu mbalimbali, nikakataa nikaja Yanga.
Alafu kingine namkumbusha kwamba
Wapi? Yuko wapi? Hajacheza mechi moja dakika 90.
wanasema sisi tunapiga nini? Tunapiga mbamba nyingi. Tumzungumzie ule msemaji wao sawa, aliwatukana. Akwambia huku ni failure sawa, hebu warudishe huku kwa shirikisho sawa. Akwambia mnapoenda shirikisho huko ni failure, hata kuchukua kombe ni failure tu. Wakanushe maneno yao.
Haya, hilo mnalisemeaje? Blaza, mambo vipi? Naona ni mgeni kidogo. Wewe shabiki wa timu gani?
Mimi shabiki wa Yanga.
Wa Yanga.
Yeah.
Unasikia maneno ya wadau mbalimbali wakizungumzia kuhusu masuala ya tuzo ambazo zimetangazwa na TFF.
Ndio kwanza nafika hapa sijasikia kinachoendelea.
Yeah, yametangazwa na tulikuwa kwenye kiungo bora. Kwa hiyo tutaka maoni yako moja kwa moja kama unavyosikia vijana wanasema, wanahoji vitu mbalimbali kwamba nyie mko kwenye kombe la Luza na vitu kama hivyo. Unaweza kukubali hili swala?
Hayo si maneno ya kukosa. Siku zote mtu akikosa lazima atakuwa na maneno kama hayo. Ni ya kukosa. Kwa sababu kombe hili wao walishiriki msimu uliopita na hisi walifika mpaka hatua ya kuwasha moto uwanjani, katikati ya uwanja. Wenzao wanawasha moto wa nani jukwani, wao wamewasha moto uwanjani. Ina maana sasa ni maneno ya kukosa.
Asante sana brother, anasema baada ya kukosa ndio maana mnatukana.
Kukosa wapi? Ngoja kwanza hebu tu, yani nitamuuliza kitu sawa, aweze kunijibu. Yaani kama ni mwana mchezo afu anafuatia vizuri. Wasifuate zile rekodi zao walizopewa kwenye magazeti ya mandazi sawa. Wakwambia kwa wao ni wa 9, Simba ni wa 10. Hicho kitu ni cha uongo sawa. Simba mpaka sasa hivi ana pointi 36 za CAF sawa, wao wana 20. Unaona? Sasa nataka niwaambie Yanga kipindi anaingia shirikisho pale katika kwanza tuanzane safari moja. Wakawa wanampatia chapuo sana. Wasema kuwa yeye atafika mbali katika klabu bingwa. Matokeo yake akaona kweli kugumu, akarudi chini huku. Kwa hiyo msemaji wao ambao anakuambia huku ni failure. Sawa. Sasa tunakuja hapo hapo kwenye failure huku. Mzigo ambao anaochukua Simba huko klabu bingwa na Yanga na ambao anaochukua huku kwenye shirikisho ni nusu. Simba anachukua mkubwa afu Yanga anachukua kidogo. Kwa hiyo Simba kufika pale yani nusu ile sawa, ile robo. Yani kwao ina maana ukiwachukulia wao wasingetoboa. Kwa Kwa sababu wao wasinge, yule Msudani asinge waondoa, sidhani kama hata robo angeingia. Kwa sababu kwenye ile mdomo ule alikuwepo Alila sawa, alikuwepo Mamelodi, sijui pale angemfunga nani, hebu anichagulie ambaye pale angetafuta pointi.
Ubishani umekuwa ni mkubwa sana. Brother, unasemaje?
Kwa upinzani vipi? Yoyote ninayemtaka pale uliocheza na wewe. Mimi yoyote.
Katika kama ungemuondoa yule Msudani. Sawa. Ungemuondoa Msudani. Yule pale jua kali Msudani sawa. Kwenye ile kundi la nani ambayo tuliingia, mngeingia nyie katika makundi. Alikuwepo Mamelodi sawa? Alikuwepo Al Hilal sawa? Alikuwepo na Mwarabu mwingine yule. Sasa nyie mchague pale mngemfunga nani? Nani angefunga?
Kwa kikosi hichi yoyote anayekuja pale Yanga anapiga nje ndani.
Wote wangekufa Mamelodi wote.
Nani?
Yoyote unamtaka unamsema wewe napiga nje ndani.
Na sio hivyo. Na sio hivyo.
Ngoja ngoja kwanza.
Punguzeni sukari. Msimu uliopita waliishia robo. Umeelewa? Msimu uliopita. Na shirikisho hiyo hiyo wao iliwashinda pia,
Sahihi.
Na akaenda kuwasha moto South Africa, ameenda kuloga
iliwashinda vile vile. Ngoja.
Uwanjani, katikati ya uwanja.
hadharani, wanaonekana kwamba walidharau leo.
Ndio lazima tuwaambie kwamba hiyo hiyo shirikisho ambao walikuwa wanafikiria kwamba ni nyepesi iliwashinda, waliishia hatua gani?
Iliwashinda.
Na kuloga juu wamewasha moto.
Lakini sisi wana Yanga ndio watu tukasema hivi, shida, unasikia? Shida ni kwamba sasa hivi Yanga iko tayari kukutana na mtu yoyote.
Sahihi.
Mpaka Man City, mpaka Man City aingie.
Sahihi.
Yaani mpaka Man City, Barcelona wote waje. Yaani yeye anakufa mtu.
Kwa tunapozungumza msimu ujao tutakutana nao.
Yoyote. Sawa, yoyote.
Yaani msimu ujao tutafanya nini?
Yaani sio hayo yoyote.
Hii sukari hii inayopanda kwao, msimu huu shughuli ishafanya nini?
Imeisha.
Asante sana.
Ishaisha.
Ehe.